Kusali ni heri, ni kumtolea Mungu Baba yetu wa mbingu heshima adili. Ni amri ya Mwokozi kusali daima, kuliko yote kazi tufanye ni vema, kuliko yote kazi tufanye ni vema. Kusali ni heri, ni kumpendeza Muumba, neno bora kutenda na kushika amri. Ni amri ya Mwokozi kusali daima, kuliko yote kazi tufanye ni vema, kuliko yote kazi tufanye ni vema. Kusali ni heri, wakati wa uchungu, kukumbuka umuhimu waleta saburi. Ni amri ya Mwokozi kusali daima, kuliko yote kazi tufanye ni vema, kuliko yote kazi tufanye ni vema. Kusali ni heri, shetani kumkimbiza, fadhili kumfuliza ya asala desturi. Ni amri ya Mwokozi kusali daima, kuliko yote kazi tufanye ni vema, kuliko yote kazi tufanye ni vema. Kusali ni heri, kuna matumaini na majuto moyoni mtu aliyekiri. Ni amri ya Mwokozi kusali daima, kuliko yote kazi tufanye ni vema, kuliko yote kazi tufanye ni vema. Kusali ni heri, uwingu wapendeza, watu wafanyiziwa yafutika shari. Ni amri ya Mwokozi kusali daima, kuliko yote kazi tufanye ni vema, kuliko yote kazi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Utafute Utakatifu sehemu ya pili. Tuko katika tafakari sehemu ya pili, Utafute Utakatifu. Tuliona sehemu ya kwanza, misingi ya utakatifu, ambayo tuliona ni misingi mitatu: ni sala, matendo ya huruma na uvumilivu katika mateso. Siku ya leo tutaangalia vile vile kwa ufupi, sala. Sala ni mada ambayo ni ndefu sana. Tutaisema kwa ufupi, hatutaimaliza kwa sababu ni mada ambayo sala utajifunza maisha yako yote. Sala huwezi kujifunza leo ukasema umeimaster. Sala unajifunza mpaka utakapokufa. Sala ni zoezi la kujifunza kila siku. Na kadri unavyosali ndivyo kadri unavyomsogelea Mungu, ndivyo kadri Roho Mtakatifu anavyokujaza. Kwa leo, siku ya leo tutajifunza kuhusu sala. Bila kupoteza muda, labda tuanze kuona maana ya sala. Sala, wataalamu wengi wa maandiko na wataalamu wengi wa theolojia wametoa definition nyingi sana za sala.
Mimi nitazungumza kwa ufupi, nitazungumza definition nitakayotoa itaendana na umuhimu wa sala, kwa sababu kujua definition wakati haikusaidii inakuwa haina maana, lakini kujua definition ambayo itakuongoza katika sala. Labda nikisema sala, au tunaweza tukasema kusali ni kupenda na kupenda ni kusali. Kusali ni kupenda na kupenda ni kusali. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu katika kusali ni kwamba roho yako, nafsi yako inamuweka Mungu kuwa kitu cha kwanza kuliko kitu chote. Ni upendo wa mwanzo. Kwa hiyo unaweza kusema sala ni upendo wa mwanzo ambao upendo huu unakwenda kwa Mungu. Ukiupeleka upendo huu kwa Mungu, Mungu anaubariki, anaufanya kuwa kamilifu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kusali ni kupenda na kupenda ni kusali. Lakini katika kusali tunaweza tukasema kwamba kusali ni kumtafuta Mungu. Kusali ni kumtafuta Mungu. Kwa hiyo yeyote anayesali anamtafuta Mungu. Yeyote anayesali anamtafuta Mungu. Na tunaweza tukaangalia hiyo katika kitabu cha Nabii Isaya. Anasema kwamba ni lazima tumtafute Mungu. Kwa lugha nyingine ni lazima tusali. Kwa sababu tumesema sisi nia yetu ni kutafuta utakatifu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunataka tukifanye katika maisha ni kusali. Tunaposali tunamtafuta Mungu. Kama tunavyosoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 mstari wa 6 hadi wa 7. Nitanukuu kama ilivyoandikwa. Anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu, naye atamsamehe kabisa. Mwisho kunukuu. Kwa mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kwamba kusali ni kumtafuta Mungu. Na tunapomtafuta Mungu kama anavyotuambia Nabii Isaya, ni kwamba tunakuwa kioo mbele ya Mungu, tunajiona tulivyo mbele ya Mungu. Na unapomtafuta Mungu, Mungu naye anakuja kwako. Kama Yesu, kama nilivyosema kwamba kusali ni kupenda na kupenda ni kusali. Kama anavyotuambia Yesu kwamba mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Tunasoma katika Injili ya Yohana sura 14 mstari wa 23. Ni maneno mazito sana ambayo yanazungumzia umuhimu wa sala, kwamba kama nilivyosema kupenda, kusali ni kupenda. Kwa hiyo unaposali ni hatua ya kwanza ya kumpenda Mungu. Na kama nilivyosema, kusali ni kumtafuta Mungu. Maana kama anavyosema Yesu katika Yohana 14:23 anasema, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unaweza kuona umuhimu wa sala. Hapa tuko katika definition ya sala. Hem, tuangalie watakatifu ambao tunawaiga, ambao watakatifu ambao ni models zetu, watakatifu ambao ni marafiki zetu, watakatifu ambao wanatuombea, wanasema nini kuhusu sala au wanafundisha nini kuhusu sala. Twende kwa Mtakatifu Agustino. Mtakatifu Agustino anasema, ukijua kusali vizuri umejua kila kitu. Neno zito sana. Mtakatifu Agustino anasema ukijua kusali umejua kila kitu. Sorry, ukijua kusali umeweza kila kitu. Mtakatifu Agustino, narudia. Ukijua kusali vizuri, Mtakatifu Agustino anasema ukijua kusali vizuri umeweza kila kitu. Unaweza kuona kwamba ili tuweze kuwa watakatifu, ili tuweze kushinda dhambi, ili tuweze kuwa na upendo kwa jirani, ili tuweze kumpenda Mungu kwa moyo wote, ili tuweze kuvumilia katika mateso, ili tuweze kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu na kwa ajili ya dhambi za wakosefu, ili tuweze kumtangaza Kristo, ili tuweze kuinjilisha, Kwa watu wasiomjua Kristo ni lazima tujue kusali vizuri. Kama hatujui kusali vizuri, mambo mengine yote tutashindwa. Ndio maana Mtakatifu Augustino anasema kwamba ukijua kusali vizuri umeweza kila kitu. Ndio maana tumesema kwamba katika hatua mafundisho yetu kutafuta utakatifu tunaanza na sala. Kwa hiyo tunaona watakatifu wanatufundisha nini katika sala. Mtakatifu Augustino anazungumza vizuri, ukijua kusali vizuri umeweza kila kitu. Lakini tunakwenda kwa Padre Pio. Anasemaje Padre Pio? Padre Pio anasema sala ni oksijeni ya roho. Bila sala roho hufa. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaona kwamba Padre Pio anatuambia kwamba kama hatusali ni kwamba ni wazi maisha yetu ya kiroho hayafiki popote. Maisha yetu ya kiroho yatagota. Maisha yetu ya kiroho yatakwama. Kwa sababu anasema sala ni sawa na oxygen. Ni kama chukulia wewe mwenyewe unavyopumua. Ukikosa hewa, ukikaa chumba ambacho kina hewa, huwezi kusurvive, utakufa. Na hivyo hivyo roho isiposali inakufa, kwa sababu kama nilivyosema, kusali ni kumtafuta Mungu. Na roho muda wote inataka iwe na Mungu. Muda wote inataka kuishi na Mungu. Kwa hiyo njia pekee ya kiungo pekee cha roho na mwili ni sala. Sala ina tunasema katika philosophy transcendence. Tuna transcend, ni essence ya kututoa sisi katika ubinadamu, kutuunganisha na Mungu. Kwa hiyo tunaunganishwa na sala. Na sala ni mawasiliano ya kipekee, kwa sababu katika ulimwengu huu kama kuna mawasiliano mambo hayaendi. Hata ukiwa na rafiki yako lazima muwasiliane, na wazazi wako lazima muwasiliane. Kwa hiyo kwa Mungu inakuwa ni mara mbili zaidi, inakuwa ni maradufu zaidi. Lakini Padre Pio anaenda mbali zaidi kwa kusema, anasema wale wanaosali wana matumaini, lakini wale wanaosali kidogo wako kwenye hatari ya kupotea, na wale wasiosali hupotea kabisa. Huyo anasema, huyo ni Padre Pio. Kwa hiyo anasema kwamba tunaposali tunakuwa na matumaini ya kufanikiwa, tunakuwa na matumaini ya kupata utakatifu, tunakuwa na matumaini ya kuokoka, tunakuwa na matumaini ya kurithi ufalme wa mbinguni. Lakini anaenda mbali kwa kusema kwamba tukisali kidogo tunakuwa katika hatari ya kupotea. Ina maana ni tutashindwa katika vishawishi, tutashindwa kumfuasa Kristo, tutashindwa kufika yale malengo, na tutashindwa kuvumilia katika njia ya wokovu. Kwa hiyo anasema kwamba na wale wasiosali au wanaoacha kusali wanapotea kabisa. Mtakatifu Alphonsus de Liguori, mwalimu wa kanisa, naye anasema vizuri. Anasema wale wote waliookolewa wameokolewa kwa nguvu ya sala. Wale wote waliookolewa wameokolewa kwa nguvu ya sala. Na wale wote waliopotea ni wale walioacha kusali. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani sala ilivyo muhimu. Sala ni muhimu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo sala ni muhimu sana. Na sala tunaweza kusema ni chemchemu ya utakatifu wote. Sala ni chemchemu ya utakatifu wote. Maana sala ni nguvu ya Mungu ipitayo upeo wote unaofahamu. Ni upitao. Kwamba tukisoma kwa mfano katika Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 38 anasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Wakati mwingine tunakuwa na nia nzuri, tuna tamaa ya kuwa watakatifu, tuna tamaa ya kufanya matendo mema, lakini miili yetu inaturudisha nyuma kwa tamaa zetu, kwa vilema vyetu, kwa udhaifu wetu. Kwa hiyo roho inakuwa inashindwa. Kwa sababu kumbuka, mpendwa mtazamaji, roho itaishi kwa milele, lakini mwili ni temporal, ni unapita. Kwa ni mwili mwili wetu ni makazi ya mwisho. Ingawa Kristo ametuambia kwamba siku ya mwisho ataifufua miili yetu na kuifanya katika miili ya utukufu, lakini roho ndio inabeba dhamana ya wokovu wetu. Kwa hiyo tunaposali tunaimarisha roho na tunaifanya roho yetu iweze kufanana na Mungu, iweze kukaribiana na Mungu. Lakini Mtakatifu John Vianney anasema kati ya mambo makubwa anayofanya shetani kuiteka roho yako ni kwanza kukufanya uache kusali. Akifanikiwa hapo, unakuwa mwepesi kwa shetani kama upepo. Kwa hiyo unaona Mtakatifu John Maria Vianney anasema kwamba Shetani anachokifanya ni kutufanya tuone uvivu wa kusali, ni kutufanya yani kwanza tusisali tusiende kusali makanisani, tusisali katika sala za binafsi, yani kuona kwamba bana sina muda, sina muda, mambo mengi, sina muda, sina muda, sina muda, kanisani Jumapili kazi nyingi nini. Kwa hiyo unaona kwamba hiyo ni shetani ana buy time kwamba tusipate, anajua kabisa tunaposali tunamshinda kwa urahisi, kwa sababu the moment unaposali kama shetani amekutega mitego, unayeyusha mitego ya shetani au unampofusha shetani. Kwa kile unaposali shetani anapokushawishi, lakini ukisali ina maana unavuruga mipango yake, unavuruga ramani yake. Kwa hiyo which is the best way? The best way ni kukufanya wewe usisali, ili usiposali mitego yake ambayo ametega kukuangusha ifanikiwe. Kwa sababu anajua the moment utakapoanza kusali ni kwamba utampofusha, utaharibu mipango yake na kwamba hawezi kufanya kitu chochote cha. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bado tuko katika tunaangalia maana ya sala na umuhimu wa sala katika maisha yetu. Ni vizuri sana mpendwa mtazamaji kufahamu maana ya sala. Ni vizuri sana kutambua, kuwa na awareness kwamba sala ni kitu gani. Wakati mwingine hatujui umuhimu wa sala, ndio maana hatujifunzi sala kwa bidii, hatusali kwa bidii kwa sababu hatujui kwa jinsi gani sala ilivyo muhimu katika maisha ya kiroho, hasa katika maisha ya utakatifu. Sala ni muhimu muhimu sana. Ndio maana hata Aristotle wakati mwingine anasema kwamba ili tuweze kuendana na tunachokipenda lazima tujenge tabia au tujenge fadhila au virtues, tunasema tabia. Kwa hiyo lazima tujenge na tabia ya kusali. Tabia ya kusali inajengwa taratibu, haijengwi mara moja. Unaweza kuamua kwamba mimi ninapoamka nasali kidogo, unaweza kusali kwa dakika 10, dakika 5. Unapolala unasali, unakwenda taratibu, unaongeza muda, unaongeza muda mpaka itafika wakati kwamba unasali kwa muda mwingi wa kutosha, kwa sababu tunasali kidogo sana na hatusali vizuri. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kusali sana. Na mpendwa mtazamaji, kuna swali linakuja kwamba ninaposali, je, nisalije? Mimi si jinsi ya kusali. Lakini nikwambie kitu kimoja kwamba sala, kadri unavyosali ndivyo kadri Mungu anavyokuja. Kadri unavyosali ndio kadri unavyojazwa na Roho Mtakatifu. Na kadri Roho Mtakatifu anavyokujaza ni kwamba hata Roho Mtakatifu anapokuja moyoni mwako anakushape, ina maana anaondoa vitu visivyofaa katika moyo wako. Na mwisho wa siku Roho Mtakatifu atakufundisha kusali the best way ambayo unatakiwa kusali. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwamba mimi sijui kusali, lakini kwanza jenga tabia ya kusali. Utakapojenga tabia ya kusali ni kwamba Kristu mwenyewe na Roho wake atakufundisha namna ya kusali. Kwa hiyo ondoa shaka. Wakati mwingine shetani anasema bana, wewe hujui kusali, utasalije? Hapana. Yawe ni mawazo. Lakini unaposali Mungu anakaribia kwako, na unaposali unakaribia kwa Mungu. Kwa hiyo mwisho, kama anavyosema Yesu kwamba mtu akinipenda na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku Kristu mwenyewe atakufundisha namna ya kusali kwa kukujaza Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba tunaposali tuweze kumtegemea Mungu, kwa sababu kusali ni kumtegemea Mungu kama anavyotuambia Yoshua bin Sira. Tukisoma katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 2 mstari wa 10, anasema nani aliyepata kumtegemea Mungu akaaibika? Nani aliyedumu katika kumcha Bwana akaachwa naye? Ni nani aliyemwomba Bwana akasahaulika nawe? Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba unaposali ni kwamba unakuwa mikononi mwa Mungu, na Mungu anatenda hata yale ambayo hukumwambia kutenda. Anakuwa karibu na wewe kwa sababu tayari umeshaonyesha interest ya kumpenda. Kumbuka kwamba Mungu upendo wake ni mkubwa sana. Anawapenda wanaompenda na wasiompenda. Anawapa mvua wema na wabaya. Just imagine wewe umeanza interest ya kumpenda, nini kitatokea? Ni wazi atakufanyia mambo makubwa usiyoyaweza kuyaeleza, mambo makubwa na ya ajabu. Kama nilivyosema, ni kweli kwamba tunaposali, tunapokaribia kusali, ni kwamba Mungu anakuja katika nafsi zetu, Roho Mtakatifu anatujaza. Lakini pamoja na hayo, kuna mambo machache ambayo ningependa leo tuweze kuyazingatia katika kusali. Haina maana kwamba haya mambo ndio formula, hapana, lakini yatakusaidia, yatakuongoza. Katika kusali, kwanza kuna vipengele vinne ambavyo mpendwa mtazamaji lazima uvizingatie wakati unasali. Katika kusali kuna mambo manne ambayo Jaribu kujizoesha, yatakusaidia sana. Katika kusali fanya mambo, kuna mambo manne ambayo unatakiwa uyazingatie. Jambo la kwanza, unatakiwa kuomba toba. Sisi ni wakosefu. Kwa hiyo the moment unapopata muda wa kusali, jinyenyekeze mbele ya Mungu kwa kuomba msamaha, kwa sababu sisi ni wadhaifu. Kwa hiyo muombe Mungu msamaha. Na hata unapokwenda katika ibada ya misa, unaona tunaanza na kuungama Mungu Mwenyezi, tunaanza na Bwana utuhurumie, alafu ndio unaona sala zingine zinakwenda. Ni utaratibu wa kiroho ambao wa utaratibu wa kinyenyekevu. Mungu hupenda watu wanyenyekevu, watu waliopondeka moyo. Kwa hiyo unapoanza kusali, anza kwa kuomba msamaha. Kumbuka makosa uliyotenda, muombe Mungu msamaha, na vile vile muombe Mungu usirudie yale makosa tena. Ukimwomba Mungu nguvu ya kushinda dhambi, unashinda dhambi. Kwa sababu yeye ameahidi kwamba utakachomuomba ambacho ni kwa wokovu wako atakupatia. Jambo la pili, Mungu anastahili kuabudiwa. Kwa hiyo unapoomba, unaposali, weka mazingira ya kumwabudu Mungu. Mungu ndio anayeabudiwa kuliko kiumbe chochote. Kwa hiyo muabudu Mungu. Jenga tabia ya kuabudu Mungu, kumwabudu Mungu. Kwa mfano sisi tunakuwa tunaabudu Ekaristi siku ya Alhamisi. Wakati mwingine utapata nafasi, lakini hata unapokuwa chumbani mwako, jenga mazoea ya kuabudu. Jenga mazoea ya kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu. Mungu anapenda sana anapoabudiwa, kwa sababu ni yeye pekee anayestahili kuabudiwa. Lakini jambo lingine la tatu, wakati unasali, jifunze kumshukuru Mungu. Kwa sababu the moment wewe uko ukumwambia Mungu akuweke. Kumbuka sisi tupo kwa upendo wa Mungu. Mungu angeweza kuwepo hata sisi bila kuwepo, hata bila ulimwengu kuwepo. Kwa sababu ulimwengu kuwepo kwa ulimwengu, kuwepo kwa hakumuongezea Mungu, hakumpunguzie chochote. Kwa hiyo sisi tuko kwa upendo wa Mungu wa ziada. Tupo kwa upendo wa Mungu, lakini sio kwamba tumestahili kuwepo. Kwa hiyo ni jambo ni lazima kumshukuru. Kumshukuru Mungu kwa afya aliyokupa. Kuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa kumshukuru Mungu. Ni mambo mengi sana kwa kuweka duniani, kumshukuru Mungu kwa kukupa roho yake Mtakatifu. Kuna vitu vingi ambavyo siwezi kuvieleza hapa. Kwa hiyo jenga tabia ya kumshukuru Mungu. Jenga tabia ya kumshukuru Mungu. Mara nyingi tunapoenda kusali tunakimbia, naomba pesa, naomba mtaji, naomba nifaulu mtihani, naomba nipate mke mzuri, naomba nipate mume mzuri. Tunaomba, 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 lakini tunasahau kwamba lazima tuwe na tabia ya kumshukuru Mungu. Jambo la nne, unaposali, unapojenga mazingira ya kusali, jifunze kumwomba Mungu neema, hasa kumuomba neema ya kuwa na Roho wake Mtakatifu. Kwa sababu Mungu anatuambia kwamba katika mambo ambayo tunamuomba Mungu hawezi kuacha kuwapa watu Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo the best way kumuomba Mungu ni kumuomba neema zake na kumuomba Roho Mtakatifu. Lakini baadaye, baada ya kufanya mambo mengine, basi haya mambo mengine ya ziada muombe. Lakini kumbuka haya mambo manne ambayo nimeyataja kwamba jambo la kwanza kuomba toba, jambo la pili kumwabudu Mungu, jambo la tatu kumshukuru Mungu, jambo la nne kumuomba Mungu neema. Kwa sababu unapomwomba Mungu neema, anakujalia neema kwa yale unayojua na yale usiyoyajua. Kwa hiyo neema ni nguvu ya Mungu ambayo inakusaidia. Kwa hiyo haya ni mambo manne. Lakini ili sala zetu ziweze kuwa na za kumpendeza Mungu, ingawa sisi ni wakosefu, kuna vitu ambavyo lazima tuvizingatie. Mungu anapenda tuvizingatie kadri ambavyo manabii wamefundisha, mitume wamefundisha na mababa wa kanisa wamefundisha. Wamefundisha vitu vitatu muhimu ambavyo tunatakiwa kuvizingatia katika sala. Jambo la kwanza, wanatufundisha unyenyekevu. Unaposali lazima uwe na unyenyekevu. Mtakatifu Yakobo katika waraka wake ule anasema kwamba Mungu ukataa sala ya mtu mwenye kiburi. Yaani Mungu hapendi sala ya mtu mwenye kiburi, sala ya mtu mwenye majivuno. Kwa mfano tukisoma katika waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 anasema hata mwaomba ampati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba lazima tuwe na unyenyekevu wakati tunaposali ili Mungu aweze kutupatia ambavyo ametubariki na anataka tupate. Kwa hiyo unaona kwamba wakati mwingine tunaomba vibaya kwa sababu ya kiburi. Ya kiburi, hatuna unyenyekevu. Kwa lazima tuombe kwa unyenyekevu. Kwa mfano tukiangalia vile vile katika Injili ya Luka Tukiangalia katika Injili ile ya Luka, anazungumzia kuomba kwa unyenyekevu. Tukisoma katika Injili ya Luka sura ile ya 18, kufungua Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 14. Nitasoma kama ilivyoandikwa, mstari wa 9 hadi wa 14. Bwana Yesu anatufundisha kwa nini tunapaswa kuwa wanyenyekevu. Yesu anatuambia, akawaambia mfano huu: watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau watu wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja mfarisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala kuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifuani akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule aliyejikweza. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye adhiliwe atakwezwa. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kama nilivyosema, mababa wa kanisa, mitume, manabii na watakatifu wengi wanatufundisha kwamba tunaposali tuwe na moyo wa unyenyekevu. Na Kristo tunaona ametufundisha hapa katika Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 14, sala ya mtoza ushuru na sala ya Mfarisayo. Unaona kwamba sala ya Mfarisayo haikupata baraka kwa sababu ilikuwa imejaa majivuno na dharau. Lakini sala ya mtoza ushuru ilikuwa ni unyenyekevu. Tukisoma vile vile katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura 35 mstari wa 21, Yoshua bin Sira anasema, sala ya mnyenyekevu huyapenya mawingu, nayo haitasimama mpaka imemfikia Bwana, hataacha mpaka Bwana amejibu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunaposali kwa unyenyekevu, Mungu anajibu kwa nguvu zote, anajibu kwa mamlaka yote, anajibu kwa utukufu wote. Tunaangalia kwa mfano Mtakatifu Monika. Mtakatifu Monika ni mama wa Mtakatifu Agustino, mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Monika alimuombea mwanae kwa miaka 30. Ni tendo la unyenyekevu. Unaweza kujiuliza, huyu mama kwa nini angeweza kusema huyu ni Mungu gani? Ninaomba mwanangu abadiliki, mwanangu bado yuko jeuri, muhuni, nini? Lakini kwa miaka 30, kwa sababu ni unyenyekevu. Aliomba kwa miaka. Je, mimi na wewe mara ngapi tunaomba? Kuna mtu hata mwaka mzima kuomba inatupa shida. Huyu mama aliomba miaka 30. Sisi tu ukiomba, ukifanya novena unataka hata novena haijaisha unataka majibu yameshapatikana. Novena haijaisha majibu yameshapatikana. Ukimaliza novena unasema hii novena pengine Mungu hajanisikia. Hii novena haifai. Tunatafuta novena ya siku 3 nifanye nipate hapo hapo. Kwa hiyo unaona wakati mwingine inakuwa ni majivuno. Au mtu anasema anaomba, hey, Mungu ulisema ukifanya hivi nitapata, ukifanya hii. Sasa tunakuwa tunamkomandi Mungu. Tunakuwa tunamkomandi Mungu. Na wakati mwingine sala nyingi zinakomandi, sema Mungu anatuvumilia. Kwa hiyo tunatakiwa kuomba kwa unyenyekevu. Kuomba kwa unyenyekevu na kuomba kwa utii. Mtakatifu Agustino anazungumza vizuri sana katika kuomba kwa unyenyekevu. Anasema unaponyenyekea mwenyewe Mungu huja kwako. Mtakatifu Agustino huyo anasema unaponyenyekea Mungu huja kwako. Unapojitukuza au kujinua Mungu huondoka kwako. Mungu huondoka kwako. Kwa hiyo Mtakatifu Agustino anasema Mungu hawezi kumdharau hata mdhambi wakati wanatubu na kunyenyekea. Kwa mfano tukisoma katika Zaburi ya 51 sura 17, Mzaburi anasema, Daudi anasema, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, ee Mungu hutaudharau. Kwa unaweza kuona kwamba ni msingi imara wa unyenyekevu, kwamba tunapoomba lazima tuwe wanyenyekevu. Na katika Zaburi ya 51 sura Zaburi ya 51 mstari wa 17 anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, maana yake roho iliyo na unyenyekevu, moyo uliopondeka, e Mungu hutaudharau. Kwa hiyo tumeona kwamba hiyo ni hatua ya kwanza, kwamba tuombe kwa unyenyekevu. Lakini katika kusali Msingi mwingine ambao tunafundishwa tunapokuwa tunasali, lazima tusali kwa imani thabiti. Tusali kwa kumbipu Mungu. Ah, ngoja nijaribu kama Mungu atanipa. Mungu hajaribiwi. Mungu hajaribiwi. Mungu wetu ni Mungu anayeweza kila kitu. Kwa hiyo hajaribiwi wala fananishwi na kitu chochote. Wakati mwingine unasema Mungu amenitupa bana, Mungu anioni, Mungu anijali. Unaona? Ni vitu ambavyo tunatakiwa tuviache au tuviavoid kabisa. Kwa mfano tunasoma katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 2 mstari wa 10, anasema ni nani aliyemuomba Bwana akasauliwa naye? Na tukisoma vile vile katika Injili ya Marko, kusoma Injili ya Marko sura ya 11 mstari wa 24, katika Injili ya Marko sura ya 11 mstari wa 24, Kristo anatuambia kwa sababu hiyo, na nukuu, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tunapoomba tusali kwa imani. Lakini Mtakatifu Agustino amekazia vizuri katika komentari yake katika aya hii, anasema kwamba Mtakatifu Agustino anasema kwamba Yesu ambaye ni ukweli hawezi kuikataa ahadi yake kwa wale wamuombao, kwa sababu anasema kwamba Mungu habadiliki, lakini mwanadamu anabadilika, kwa sababu mwanadamu hufa. Mwanadamu anabadilika, lakini ahadi ya Mungu haibadiliki. Mwanadamu mara nyingi anaweza kukuahidi, lakini ukamkorofisha akafuta na ile ahadi. Umeshasikia wazazi wengi wanasema, da, hili toto limeniuzi, nilikuwa labda nilinunulie kiwanja, nililipe gari, nilipe nyumba, lakini sasa hivi silipi. Lakini Mungu akiahidi, umetenda dhambi, hujatenda dhambi, atakupatia. Huyo ndo anaitwa Mungu, atakupatia. Kwa sababu yeye anachoahidi anatekeleza. Aidhuru umetenda mema, hujatenda mema, lakini Mungu anatekeleza. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kitu cha pili, imani thabiti. Kwa sababu kama anavyosema Mtakatifu Agustino, Mungu sio binadamu ambaye hufa na hubadilika. Anachoahidi ndicho anachotekeleza. Kwa mfano tukisoma vile vile katika Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Kwa hiyo swala la imani ni swala muhimu sana. Hakuna kitu ambacho Mungu kinachomsikitisha, kisichomfurahisha kama kiumbe ambacho alikiumba yeye kikashindwa kumwamini. Na watu wengine wanapotea kwa sababu hawaamini huruma ya Mungu. Mtu ametenda dhambi nyingi sana, anasema Mungu hapa hawezi kunisamehe. Hamuamini, yani ameondoa imani kwamba Mungu ni mwenye huruma, amejaa huruma. Kwa wakati mwingine unaweza usiamini uwezo wa Mungu ukafika mpaka extent ya kutoamini hata huruma yake. Kwa hiyo swala la imani kwa Mungu ni la muhimu sana, imani thabiti. Kwa mfano tukisoma katika kitabu cha Hesabu katika Agano la Kale, tukisoma kitabu cha Hesabu mstari wa 23 hadi wa 19, sorry, kitabu cha Hesabu Agano la Kale sura ya 23 mstari wa 19 inasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Mwisho wa kunukuu. Maana yake kwamba mwandishi wa kitabu cha Hesabu ana maana kwamba Mungu si muongo wala si mwanadamu. Ndio kuna msemo wa Kiswahili unasema Mungu si Asumani, kwamba uwezo kufananisha uwezo wa Mungu na uwezo wa binadamu. Kwa hiyo Mungu anachoahidi ndicho anachotekeleza. Lakini vile vile Mtakatifu John Chrysostom anasema ukitaka kumuomba Mungu ni vizuri kuondoa kinachomchukiza Mungu. Kwa hiyo katika maombi yetu lazima tujifunze kitu kimoja ambacho kinachomchukiza Mungu ni kutomwamini. Mungu hapendi kutoaminiwa. Mungu hapendi kuonekana mdogo. Mungu hapendi kudharauliwa. Mungu anapenda kuaminiwa. Ndio maana anaitwa Mungu, kwa sababu ni yeye ni zaidi ya kila kitu. Yeye ni zaidi ya kila kitu. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza kuliona katika kusali kwamba unaposali ni vizuri kuomba upendeleo kutoka kwa Mungu. Unaposali, kitu kingine cha muhimu ni kuomba upendeleo. Lakini ni upendeleo gani ambao unatakiwa kuomba katika sala? Unatakiwa kuomba upendeleo kwamba Mungu akusamehe dhambi zako. Jifunze daima kumwomba Mungu, Mungu akusamehe dhambi zako, kwa sababu tunamchukiza Mungu kwa dhambi zetu. Ndio maana Mtakatifu John Chrysostom anasema kwamba ukitaka kumwomba Mungu ni vizuri kuondoa kinachomchukiza. Dhambi hatuwezi kuziondoa mara moja. Tunatakiwa kuomba kila siku, kila siku. Kila siku, na Mungu atatupa neema, tutaweza kuzishinda dhambi zetu.
moja kwa moja. Lakini upendeleo mwingine ambao unataka kumwomba Mungu ni uvumilivu katika maisha ya fadhila. Maisha lazima tuwe uvumilivu katika maisha ya fadhila. Lakini jambo lingine la tatu ambalo tunatakiwa kumuomba Mungu ni kutimiza mapenzi ya Mungu kwa gharama zote. Hili ni jambo muhimu sana unapotaka maisha ya utakatifu. Kumuomba Mungu utimize mapenzi ya Mungu siku zote. Na mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kwamba hii misingi na hizi hatua za kusali ni za muhimu sana kuzifanyia mazoezi. Huwezi kuzielewa kwa kuzikariri au kwa kuzishika, kwa kuzitekeleza. Unapozitekeleza. Na jambo lingine la tatu ambalo unalotakiwa kuzingatia katika kusali, nimesema jambo la kwanza unatakiwa kuzingatia kuomba kwa unyenyekevu, kuomba kwa imani thabiti. Lakini jambo lingine la tatu ambalo unapokuwa unaingia sasa, unaanza maisha ya sala, unatakiwa sala iwe sehemu ya maisha yako. Kama vile unavyojenga tabia ya kutembea au kwenda kazini, na sala inatakiwa na iwe mara mbili yake. Kusali kwa uvumilivu. Lazima kwa sababu wakati mwingine unaweza kusali hatusali kwa emotion, kwa hisia. Wakati mwingine kusali kwa hisia ina maana utamsikia mwingine anasema bwana, najisikia mkavu siwezi kusali. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba anasali kwa hisia. Sala ni zaidi ya hisia. Ni kweli hisia zitakusaidia kusali, lakini sala ni zaidi ya hisia. Kwa maana kwamba usisali kwa unasali unapojisikia vizuri, unapojisikia mkavu, unatakiwa kusali muda wote. Ina maana kusali kwa uvumilivu. Kwa mwingine ananiambia mimi siwezi kusali bwana kwa sababu leo sijisikii kusali. I don't feel praying for today. Yaani sijisikii kusali kwa leo. Sala sio swala la kujisikia. Swala ni swala la muhimu na la lazima. Kwa hiyo ili uweze kuvunja habiti hii lazima usali kila siku. Kusali kwa uvumilivu. Kwa hiyo sasa uwe na uchungu, uwe na furaha, lazima usali. Wengi wetu tunasali tunapokuwa na shida. Labda umefiwa, umepata msiba, una kesi, umefukuzwa kazi na kadhalika. Kwa hiyo unakimbilia katika kusali. Unatakiwa kusali umefurahi, hujafurahi, muda wote uwe unasali. Kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 24 mstari wa 13 anasema, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Kwa hiyo tunatakiwa tusali muda wote. Kusali kama nilivyosema mwanzoni kwamba sala ni tendo ambalo tunalifanya kwa umilele. Tunalianzia hapa duniani lakini ni tendo la umilele. Tukisoma vile vile katika Injili ya Luka sura ya 21 mstari wa 36 anasema, basi kesheni nanyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba lazima tusali wakati wote. Topic inayofuata nitawaeleza kwa nini ni wakati tunawezaje kusali muda wote. Lakini leo nataka tupate hiyo misingi kwamba tusali kwa unyenyekevu, tusali kwa imani thabiti, tusali kwa uvumilivu. Ina maana tusali kila siku mpaka tutakapokata roho, tutakapopumzika. Kwa hiyo ndio maana katika sala ya Rozari naipenda sana. Anasema, Maria Mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Kwa hiyo kusali ni continuous process. Sio kitu cha siku moja wala cha mara moja. Ni unaendelea kusali kusali mpaka utakapokufa. Ndio maana Mtakatifu Jerome anatuambia Mungu anapendezwa na maombi ya kudumu, hasa kuomba neema ya uvumilivu mpaka mwisho wa maisha yetu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, kwa siku ya leo unaweza kuona tumejifunza namna ya kusali. Namna ya kusali. Lakini vile vile tunapoenda katika hatua ya kusali tuzingatie mambo manne kama nilivyosema. Tuombe toba kabla ya kusali, tumwabudu Mungu, tumshukuru Mungu, mwisho tuombe neema. Kwa sababu ukishaanza ukisali vizuri, Mungu wetu ni mwema, anajua hata kile ambacho huombi. Wakati mwingine sisi tunamfundisha Mungu kwamba mimi nataka hiki, nimekosea hiki, Mungu hiki. Lakini ukisali vizuri, Mungu anajua wewe mwanangu fulani, hitaji lako ni hili, njia yako ni hii, na mapito yako ni haya. Kwa hiyo tusali bila kuchoka. Tumsifu Yesu Kristu. Niwatakie siku njema. Vivo Christus.